Mwanaharakati na mhariri wa kujitegemea Maria Sarungi amesema kuwa watu wanne walihusika katika utekwaji wake jana, huku mmoja kati yao akizungumza Kiswahili. Maria ameyasema hayo leo Jumatatu Januari 13, 2024 akizungumza na vyombo vya habari jijini Nairobi kuhusiana na utekwaji wake. Namnukuu, "Nilitekwa na watu wanne, watatu walishuka kwenye gari, mmoja alikuwa amenishika muda wote, nahisi alipewa kazi hiyo. Mmoja ambaye alikaa mbele pamoja na dereva nahisi ndio ambaye alipewa maelekezo au alikuwa anapokea maelekezo na alikuwa mtu pekee anayezungumza Kiswahili kwenye gari. Niliulizwa kama nina mume, niliulizwa pia nafanya nini, nikawajibu kabla hamjaniteka mlikuwa mnajua mimi nafanya kitu gani. Walioniteka walivaa maski, lakini sauti zao zilinifanya nijue kuwa ni vijana," amesimulia Maria. Taarifa ya kutekwa kwa Maria zilisambaa jana jioni katika mitandao ya kijamii baada ya shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International kuchapisha katika ukurasa wake wa mtandao wa X, zamani Twitter. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakupatia kila updates inayojiri kuhusiana na sakata la kutekwa kwa mwanaharakati huyo.